Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Naam, ni siku nyingine tena wanamichezo tunakutana kuweza kuzungumza michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabro Machine Ball Computer. Niko hapa kuweza kupiga story na shabiki wa Young Africans maarufu kama NASSORO Yanga. Ana mambo mengi zaidi ya kuweza kutujuza kuhusiana na Young Africans. Kesho ni siku ambayo wameiweka maalum kabisa kwamba ni Jumapili ya kufosi. Je, Young Africans wanafosi kitu gani? Utakwenda kuweza kufahamu hapa kwa NASSORO Yanga. Kikubwa endelea kuweza kutazama hii exclusive interview. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Provost Boys Secondary School, J&R Mtita Unisex Saluni pamoja na Monde Studio pamoja na AD Promotion. Tuko hapa kuweza kuzungumza michezo. Niko na ndugu yangu hapa NASSORO. Kwema kaka?
Kwema, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, mwenye kutujalia mpaka siku ya leo kukutana hapa.
Sawa sawa, naona mwanangu umeshaini kweli kweli leo.
Hakuna labda unaniangalia mimi ndo kawaida yangu.
Sawa sawa NASSORO, tunafahamu kesho Young Africans mnashuka dimbani na KMC, lakini umchezo mmeuweka maalum kabisa. Tumewazoea kwenye michuano ya CAF ndio mnakuwa na michezo maalum kama hii, lakini hivi sasa ni kwenye ligi ya ndani. Hii ikoje hii NASSORO?
Huu mchezo wa kesho nadhani kama ulivyomsikia msemaji wetu na hamasa iliyofunguliwa leo, sawa, kuwa hii ndio mechi ya kufosi. Mechi ya kufosi imewekwa kwa sababu gani? Ligi tokea ianze Yanga haijacheza Dar es Salaam. Ligi tokea ianze Yanga inacheza mikoani. Mechi zote mbili Yanga kacheza mikoani. Sasa baada ya kucheza mikoani, timu imerudi Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo kwenye uwanja anaotumia Yanga, Azam Complex. Mechi itakuwepo kesho saa 3 usiku. Sawa. Tunakwenda kwenye uwanja wa Mohamed wa 5. Sawa. Tunaenda kwenye uwanja wa Mohamed wa 5. Mechi ya kwanza tunaanza kucheza uwanja wa nyumbani. Na ndio maana tumekuambiaje siku ya kufosi, Jumapili ya kufosi.
Sasa ameita Jumapili ya kufosi. Wadau walikuwa wanauliza maswali mengi zaidi. Wanasema kwa kuwa watani wenu wamewazidi mchezo mmoja, lakini pia wamewazidi idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga, na ndio maana wameita mechi ya kufosi ili muweze kufunga mabao mengi zaidi, ili muweze kuwapita watani mkipata matokeo mazuri zaidi.
Kwanza ili ni kuweke sawa na mashabiki wa Yanga wasioelewa mpira na baadhi ya waandishi wa habari waliolishwa vitu kwa sasa kuiongelea vibaya Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga akishinda goli 5 inaambiwa timu iliyocheza na Yanga dhaifu. Yanga akishinda goli 1 Yanga akashuka kiwango. Sasa sijui Yanga ifanyeje? Waandishi wa habari na mashabiki baadhi waelewe. Si ushanielewa? Sisi tumeenda kucheza Kagera. Uwanja wa Kagera ni mgumu. Sawa. Mwaka jana baadhi ya mashabiki na waandishi wa habari walisema sisi tulibebwa goli 1. Si ushaelewa? Mwaka huu Yanga imekwenda Gamondi ikachapisha karata vizuri kabisa. Yanga akashinda goli 2, bado watu wanaongea wamecheza chini ya kiwango. Mechi ya pili Yanga ametoka Zanzibar siku ya Jumatatu. Sawa. Akanyosha moja kwa moja mpaka Mbeya. Jumatano anacheza mechi. Si ushanielewa? Yanga inashinda goli 1. Ila ninapochanga mimi, watu wengi naona sio watu wa mpira. Hawajui kama wachezaji ni binadamu. Hawajui kama wachezaji wanachoka. Si ushanielewa? Na mwili unakuwa na on over. Watu hawajui, wanakuja wanalalamika. Na ndio maana wachezaji wamemwambia msemaji wetu, watu kesho waende. Kesho watu Waende au wakukaa kwenye TV wakae watizame. Sisi tuna uhakika kabisa watu juu wanaongoza kwa muda. Sisi tuna wachezaji quality kubwa kabisa. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati kuna mchezaji wa kumfananisha na mchezaji wa Yanga. Hakuna.
Bwana we, watani wanakusikia Nasoro.
Nakwambia tena, hakuna mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati kumfananisha na mchezaji wa Yanga.
Watani wanasema wapo Ateba, yupo Debora Fernandes.
Unaona Debla kaifanya nini Simba?
Naona ambavyo wanakamata dimba la kati pale.
Mzungumzie Chama. Simba alikuwa first 11, panga pangua. Mwalimu akija anaambiwa afate mfumo wa Chama. Chama Yanga sawa, hamalizi mechi. Hakianza cha pili anatoka. Kama hajaanza cha pili anaingia. Hiyo ndo quality ya Yanga. Usifananishe na timu za vichochoroni, she wangu. Usifananishe na wachezaji hata timu ya taifa hawaitwi. Usije kufananisha na Yanga Afrika. Mnakuwa mnauvunjia mpira heshima. Sasa wewe unaniambia nani umenitaja? Kwa sababu hata mchezaji mimi simjui vizuri. Nani?
Wanasema wana Ateba lakini pia wana Debra ambao wanaamini kwamba kwenye kikosi cha Young Africans wanaweza kupata namba.
Huyo Debla kwa hiyo nani unamtoa Yanga Afrika? Huyo Debola acheze Yanga Afrika anatoka nani?
Wao wanasema Mudathiri.
Mudasiri haya. Kwa hiyo sisi tumtoe Mudasiri haya tumchezeshe yule. Muangalie tena, nakwambia kama muangalie Simba anavyocheza. Debola hakuna hata siku moja akapiga pasi ya kwenda mbele. Hii kaangalie, kuna watu mpira hawajui vizuri. Debola akipiga pasi kama sio kwa Shabalala basi kwa Kapombe.
Pasi za nyuma hizo.
Hapo hapo. Hebu niambie tokeaje Simba kapiga assist gani ya mwisho? Mechi zote alizocheza Simba ana goli ngapi unamfananisha na Mudathir Yahya? Unajua kuna wakati mnauvunjia mpira heshima. Msije kuvunjia heshima. Quality ya wachezaji wa Yanga ipo juu kabisa, kuanzia wanaoanza mpaka benchi la ufundi. Na itakuja kuongea. Mfano mdogo, juzi tumeona, angalau sijaangalia mpira, kuna watu wameniambia Akamiko kamfunika. Sasa kama anafunikwa na Akamiko, unakuja kumfananisha na Mudathir Yahya? Mbona mnavunjia heshima mpira?
Lakini bado wanaendelea, wanasema wana Musa Kamara ambaye analeta ushindani mkubwa sana kwa Diarra.
Ukija kumfananisha Kamara na Djigui Diarra, mnavunjia mpira heshima. Kamara ana tunzo gani? Ana medani gani Kamara ya kumzidi Djigui Diarra? Djigui Diarra mwaka jana akagombea kipa bora, makipa watatu, Djigui Diarra yupo, yule yupo. Msifananishe mbingu na ardhi. Yanga ndo TBS ya Afrika Mashariki na Kati.
Nasoro nasema
Yanga ndo TBS ya Afrika Mashariki na Kati. Timu yako ukitaka uijue bora au sio bora, lazima ukutane na TBS. Mfano mdogo, walikutana na TBS sawa, katika ngao ya jamii, walisajili hawajasajili?
alisajili.
Na wakasema timu yao inafanyaje? Bado haijakaa sawa. Tunakwenda tarehe 19 TBS inaenda kupima. Baada ya tarehe 19, tarehe 20 nitafute bado atakuwa bora au sio bora. Yanga ni TBS ya Afrika Mashariki na Kati.
Simba anasema wao timu yao ishaanza kuiva na ndio maana wanapata matokeo mfululizo.
Inaiva kwa wengine, unaenda kumfunga Azamu unasema imeiva. Katika timu iliyokosea usajili mwaka huu Azam mmoja hapo. Azam kaja kubebwa mechi na Pamba. Kafungwa goli clear, refa anakataa mechi na Pamba, unakuja kujisifia wewe umemfunga Azam, unatamba watu. Kwa hiyo bado nimekuambiaje, wakitaka kujua timu bora lazima ipimwe na TBS. TBS ya Afrika Mashariki na Kati, Yanga Afrika.
Sasa tuzungumzie hili hapa. Tumeona Rais wa Young Africans ameleza kuleta mbadala wa wachezaji kwenye maeneo muhimu, hususan katika eneo la beki watatu Shadrack Isaka Boka. Tumeshuhudia wanayanga mmeshaanza kumsahau kabisa Joyce Lomalisa Mutambala. Hii ikoje hii?
Hii ndio maana ya timu bora. Hii ndio maana ya uongozi bora. Hii ndio maana ya uongozi sio magumashi. Kwa sababu sisi watu wa Yanga wote tulijua tumepata quality bora Joyce Lomalisa. Mpaka alivyoondoka mimi hapo mmoja hapo nilikuwa na wasiwasi. Elisi inakuwaje? Lakini kumbe Elisi kaleta mchezaji quality bora kuliko hata ya Lomalisa. Na sasa hivi huwezi kufananisha na Shadrack Boka.
na mchezaji yoyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Bwana we.
Nifananishe nani, utamtaja nani?
Mohamed Hussein.
Kwa hiyo labda nikuulize swali dogo tu. Una Laza Kiboka? Una Mohamed Hussein Shabalala? Unataka kwenda pointi tatu muhimu, unaenda na Shabalala?
Wapo atakaoenda na Shabalala, wanasema kwa sababu yeye amepata mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya CAF. Wamefika kwenye hatua za juu zaidi kwenye michuano ya CAF, shirikisho na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya misimu 6.
Bora hiyo robo finali. Bora hiyo robo finali. Sasa hiyo ndo kwanza hili la kusema ubora duniani, hakuna ubora wa kufika robo finali. Duniani hakuna. Duniani mtu anaambiwa bora kuchukua kombe tu. Hivyo leo unasikia Waholanzi wanaongelewa. Timu gani iliyocheza fainali mara nyingi kombe la dunia duniani kama sio Waholanzi? Lakini hawazungumziwi. Hakuna historia hiyo. Hii historia ipo Tanzania, huyu bora kwa vile kafika robo finali. Hakuna historia hiyo. Na ndio maana Yanga imefanya quality ya wachezaji ya kwenda kuchukua ndoo, kuondoa upuuzi upuuzi. Huu wa kukakaa watu wanakuja kuzungumza sisi bora kufika robo finali. Yanga hiyo ni bora kufika robo finali. Yanga huwezi kuisikia na kwambia bora kacheza finali. Yanga unasikia na kwambia bora. Bado huko. Hersi Saidi analeta wachezaji kama Laza Kiboka. Tunataka kwenda kuchukua kombe sisi. Afrika itutambue. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwaka huu ndio timu ya kwanza Yanga kuleta kombe.
Sasa tumeona tayari mshakwisha kufuzu kwenda hatua ya makundi. Unatamani vigogo gani zaidi wa kupangia makundi au kutane nao makundi?
Kwanza ninachojiamini mwaka huu ndani ya Yanga Afrika, kwa timu yetu ilivyokuwa quality, sisi hatumuogopi timu yoyote, hatuiogopi. Hila kama Mwenyezi Mungu ananisikia au yule mpangaji zile token zile, basi sisi angetoka na Mamelodi.
Mnawataka sana Mamelodi wananchi.
Kwa sababu Waislamu wanakuambia alkiswaso haku, hani kisasi haki. Si ushaelewa? Tunataka sisi irudiwe. Sisi tuna deni na Mamelodi kuliko timu nyingine yoyote duniani. Huwezi kututajia sisi Simba. Simba ndio timu tunaiongoza duniani kuifunga mara nyingi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwazungumzia. Sawa? Sisi tunawataka Mamelodi. Walitutoaje? Tuwaulize maswali. Walitutoaje?
Kwa juu ya penalty
Ndio tunataka kuwauliza kwenye kapeti. Sio kuwauliza kwa mdomo, kwenye kapeti ndio inaongea. Mlitutoaje? Afrika ione kuwa hawa walibebwa. Ndio sisi cha kwanza tunawaomba Mamelodi. Mimi siku hizi kila nikilala, kabla sijalala lazima niombe. Mungu wetu weke na Mamelodi sisi. Tulipe ili deni. Na ila inshallah Mwenyezi Mungu, kama sio kwenye makundi hata kwenye robo finali tutalipa deni.
mtalipa deni wananchi. Sawa sawa. Tuzungumze mechi ya Simba ambao wametoka kucheza na Azam Football Club. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii maoni ya wadau yamekuwa mengi zaidi kuhusiana na waamuzi, kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo yametendeka kwenye upande wa waamuzi, na kuna goli la pili ambalo Fabrice Luamba Ngoma aliweza kuwafungia Simba, inasadikika kwamba ni clear offside. Wewe una maoni gani juu ya hilo NASSORO?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu hiyo mechi mimi sijaiona, maskini ya Mungu. Sijaitizama.
Wewe hauna maoni yoyote?
Mechi sikuitizama kwa sababu nilijua kinachoenda kutokea ni nini.
Bwana wewe, ulijuaje sasa wakati mechi haijachezwa NASSORO?
99% mechi za Azam na Simba mimi siziangalii.
Kwa nini?
Najua nani anaenda kufungwa. Azam wapo tayari wapasuke, wavuje damu. Sawa, imwagike wanavyocheza na Yanga, si Simba. Na ndio maana mimi mechi ya Azam na Simba siangalii, najua kabisa Simba anaenda kumfunga Azam, sana angalia nini? Kwa hiyo hata ukiniuliza siwezi kukuambia kwa sababu mimi sikuangalia, nilijua kabisa Azam anaenda kufungwa. Kwa hiyo mimi sikuharibu usingizi wangu kwa sababu nikamwangalia Azam anacheza na Simba. Kwa sababu mimi najua mchezaji wa Azam hata kama anacheza na Simba anafungwa goli anachekelea. Tofauti akicheza na Yanga, wakifungwa goli wanagombana. Kwa hiyo mechi hiyo mimi siwezi kutizama.
Kwa hiyo Azam akifungwa na Simba wanachekelea.
Wanafurahi kabisa. Bila shaka. Si ushanielewa? Na ukiangalia katika mechi 20 ukitizama Azam na Simba, Sawa, nani kafungwa mara nyingi? Basi utamkuta Azam katika mechi 20 labda akapata sare moja, zilizobakia zote kafungwa. Sio unaenda kuangalia nini? Na wakati unajua kabisa mtu fulani anaenda kufungwa. Kwa hiyo mechi hiyo mimi siwezi kuichambua kwa sababu siwezi kuiangalia. Anacheza mtu, yani mtu na mke mwenzie, nikaangalia mimi. Mimi nakaa pembeni.
Sasa NASSORO, tumalizie na hii. Kwenye wiki chache zilizopita kulikuwa na swali ambayo ilikuwa inaendelea ya Feisal Salum Feitoto akinukuliwa kwamba yeye hana baya na Engineer Hersi, hata hivi sasa akihitajika kwenye kikosi cha Young Africans yuko tayari kucheza. Wana Yanga, mko tayari kumpokea Faisal?
Labda nikuambie kitu kimoja. Kwenye masuala ya usajili, mimi siwezi kumuingilia Hersi Said kwa sababu yeye ndo anatuletea quality. Hatujawahi kupata timu yenye mafanikio au miaka yenye mafanikio kama miaka aliyokuwa yeye ndani ya madaraka tokea Yanga ianzishwe. Kwa hiyo kila anachokifanya yeye mimi siwezi kukipinga. Kama ataona Faisal yupo sahihi saizi kuja Yanga Afrika, hatakuja. Kama anaona hayupo sahihi, basi mimi nipo naye pamoja. Si ushanielewa? Ila na ninavyodhani nafasi ya Faisal Yanga Afrika haipo.
Haipo.
Haipo. Unaenda kumtoa Aziz Ki?
Si amechallenge naye msimu uliopita kwenye top scorer.
Amefanyaje?
Amechallenge naye, yani amempa challenge Stephane Aziz Ki kuwania kiatu cha mfungaji bora.
Ndio huyo aliocheza juzi huko wanaomhadisia watu. Ndio Faisal huyo huyo au mwingine?
Huyo huyo.
Kama huyu yule nafasi ya Yanga Afrika labda rais, kwa sababu rais akishasema mimi siwezi kupinga, ndio rais wangu. Na mimi siwezi kumpa ushauri rais wangu, kwa sababu mimi siwezi kumpa ushauri rais. Hajawahi kufeli kwenye usajili wa Yanga Afrika.
Lakini kwa maoni yako kwamba Faisal Yanga hana nafasi.
Nilivyosema mimi, kwa mimi sioni sasa hivi nafasi ya kwenda kucheza yeye, kwa sababu akitoka Aziz Ki anaingia Clatous Chama Mwamba Lusaka, ndio kiungo bora duniani kwa sasa. Ndio kiungo bora duniani kwa sasa.
Chama huyo.
Vigezo vipo na namba zinaongea. Na Chadrack Boka ndio beki namba 3 kwa sasa duniani, namba zinaongea.
Bwana wewe NASSORO wewe.
Na kuja kwa Clatous Chota Chama, nitajie duniani tokea ligi zilivyoanza mpaka sasa hivi kuna namba 10 gani aliocheza mechi moja ndani ya dakika 90 kapiga assist 4 goli moja, yaani kashiriki kwenye magoli 5? Nitajie kama yupo duniani kwa sasa.
Tuendelee NASSORO.
Tunakuja kwa Chadrack Boka. Sawa. Klabu bingwa ya Afrika sawa sawa na UEFA. Sawa. Nitajie namba 3 gani duniani aliomwaga maji mara 17 kama yupo kwa sasa, kama sio Chadrack Boka peke yake. Nitajie. Ndio maana nikakwambiaje, quality ya Yanga mtakuwa mnaivunjia heshima kufananisha na timu hizi ndogo. Yanga huwezi kufananisha na hizi timu ndogo, bado pa kuwafananisha na Yanga Afrika. Yanga ishapiga hatua kubwa sana.
Kwa Yanga sasa hivi tuifanishe na timu gani duniani?
Yanga sasa hivi ukitaka kuitaja Afrika lazima utataja National, Yanga Afrika, Mamelodi, sawa. Na hawa nani hawa Prince za Tunis, ndio watu wao. Huwezi kuwataja eti huwezi kuwafananisha Yanga na watu wanacheza shirikisho. Shirikisho sawa sawa, wewe umetoka na mkeo, umeenda kwenye msiba wa Kiislamu. Msiba wa Kiislamu ukienda na mkeo, mwanaume atapita mbele kushona sanda, mwanamke atapita nyuma kwenda kuchambua maharage. Kwa hiyo usifananishe Yanga na watu wanaocheza shirikisho.
Nikushukuru sana NASSORO.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000, Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.